Yenye usajili wa IMO, ili shirika nambari 9381732, iliyobeba tani 100,000 ya mafuta ya dizeli ambayo tarehe 27 Disemba mwaka jana ilizuiliwa na shirika la viwango Tanzania TBS isiteremshe hayo mafuta kwa sababu ya kushindwa kukidhi viwango stahiki vya ubora. Lakini vile vile serikali imebaini kwamba meli hiyo baada ya kuzuiliwa ilipotea kidogo, ikarudi tena na kusema ina shehena mpya ya mafuta. TBS wakahisi kwamba ni yale yale mafuta, lakini wakapima wakakuta vile vile bado mafuta hayo hayakidhi viwango na kuzuia kabisa hayo mafuta yasiingizwe kwenye soko la Tanzania. Mimi napenda tu nichukue fursa hii kwanza kulipongeza sana shirika la TBS. Naipongeza sana TBS kwa kuonyesha uadilifu, kuonyesha uzalendo, kuonyesha weledi. Tena sio weledi wa kawaida, wa hali ya juu mno, kwa kutokubali kuyumbishwa na wafanyabiashara wasiotaka kuheshimu sheria za nchi.